Kuna kitu kinaitwa transhumanism ulimwengu unakokwenda. Kama na hii ni harakati za kumboresha mwanadamu awe na uwezo usio wa kawaida. Ndio hii wanatengeneza nini? Masaibogi. Yaani wanataka kumuunganisha mwanadamu na software ili awe na maximum performance. Wakati mambo hayo Mungu ametuwekea ndani, tumemkataa Mungu, tunaamua kutumia software. Sasa wakimuimprove mwanadamu, yuko kule kwenye cycle ya juu, uovu utaongezeka. Ukiongezeka, ambao wanatakiwa waushushe uovu ni walioko chini, wanaoishi kinyume na utaratibu wa dunia, na wao wamejiunga nao kule juu, wanatafuta hela, wanawaimprove wanadamu, lakini hawataweza kufikia viwango vya mtu aliye na kusudi la Bwana. Hawataweza, kwa sababu wote hawa wanasaka ufalme wa Mungu, wanasaka haki, amani na furaha, ambavyo sisi tumepewa bure. Wao wanahangaika na mateknolojia. Sisi tumepewa bure, ila tunachezea. Shetani katutega kwa ujanja. Baada ya kutafuta kusudi, tunatafuta hela, mahitaji, mahitaji. Mwanangu amefukuzwa shule. Yaani umezeeka wewe unatafuta hela tu. Hamtushituki. Hatushituki tangu tumetafuta hela. Hivi ukitafakari jamani, tangu tumetafuta hela tunazo. Nani aliwahi kupata milioni 10 10 kwa mfululizo kwa mwaka mzima? Hapa aseme 10 milioni kesho, 10 milioni kesho, 10. Na mtu asiyekuwa na kusudi la Mungu hautakaa utajirike. Sio Mungu hataki, ila mfumo uliopo haukuruhusu. Unatajirika kwa maslahi ya nani?